Jesus, come. We are in need of you this morning. Raise us to another level of worship this morning. Because you're the only joy that we have. You're the only joy that we have. If without you, Lord, we can do nothing. Ila wewe hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya. Na wewe tutembee katika uwepo wa Baba. Ushia na usiata. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe na mimi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe nasi. Uwepo wako Bwana uwe, uwepo wako uwe nasi. Uwepo wako, uwepo wa uponyaji, uwepo wa kuweka huru, uwe nasi Baba, uwepo wako uwe nasi, uwepo wa kuponya magonjwa, uwe nasi. Rakayesiataya. Your presence is all that we desire this morning. Without your presence, in the kingdom of the evil, we will not be recognized. Let your presence make us be recognized in the kingdom of the evil one.
Tunakupenda Bwana asubuhi hii, tunakupenda kwa wema na uaminifu wako. Hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Bwana. Imegharimu tu neema yako asubuhi ya leo kuweza kuona siku kama hii. Bwana, umenilinda, umenitunza, umeniepusha na janga, umeniepusha na hatari zote, umeniepusha kwa mkono wa giza, umeniepusha kwa mdomo wa adui. Bwana, umenilinda, umenihifadhi, umenipa pumzi asubuhi hii. Bwana, tuko mahali hapa leo, ninakutukuza Mfalme, uinuliwe Baba yangu kwa wema wako, kwa ukuu wako Bwana. Tunakupenda asubuhi ya leo, ni wewe tu Mfalme. Sema nasi asubuhi ya leo, sema na moyo wangu asubuhi ya leo, sema na moyo ulio tayari asubuhi ya leo. Zungumza Bwana na aliyekupa mawazo, aliyekupa moyo wake, aliyekupa fikra zake, aliyejisalimisha kwako Bwana. Sema nasi asubuhi hii kwa sababu ya wema wako, kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Thank you, Jesus. Thank you, God. We love you this morning. We worship you this Oh my Father, you are mighty God. Baba, tunakupenda asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya ukuu wako, kwa ajili ya kibali chako, kwa ajili ya ulinzi wako Bwana, umetupa siku kama hii ya leo. Asante Bwana kutupa uzima, umetukinga licha ya yale yanayotendeka. Umelinda watoto wako, umewaongoza usiku na mchana, umewapa uzima, umewapa afya, umewapa amani katika mioyo yao, umewasimamisha kwenye mwamba wako Jehova. Haukumruhusu Bwana aliye kinyume na maisha yake akapate nafasi. Baba, imegharimu tu neema yako kumfikisha asubuhi ya leo. Bwana, ukaseme pamoja nasi Baba, ukatufundishe, ukatusaidie Bwana, tukaweze Jehova kuelewa neno lako, tukaweze kuzama katika neno lako, ya kwamba ndani ya neno lako mna nguvu na uwezo, ndani yake kuna mamlaka. Jehova, ukasema ya kwamba tunafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto, ambaye mizizi yake imeweza kukolea na kuingia ndani ya maji. Jehova, tusaidie Bwana kwa wema wako. Baba yangu, utukuzwe na uinuliwe, na ni katika jina la Yesu tunakuabudu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa asubuhi nyingine. Bwana ameweza kutusaidia, Bwana ameweza kutulinda licha yale yanayotendeka. Bwana amekuwa mwaminifu ya kwamba kila mmoja wa jamii hii ameweza kutuhifadhi, ameweza kutulinda na ametuzingira kwa ulinzi wake. Asubuhi ya leo nataka kuzungumzia kumtumikia Yesu, serving Jesus. I want to speak on serving Jesus. Na kitabu chetu kinatoka katika John chapter number 12 and verse number 26. Sometimes back, I think I had taught, nilifundisha the importance of serving Jesus. And I know yeyote aliyepata masomo yale hata sasa ataweza kuongezea na kuanza kuelewa kumtumikia Bwana.
Nitasoma katika kitabu cha Yohana 12:26 inasema, mtu yeyote akimtumikia lazima anifuate, nami mahali nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa. Mtu akinitumikia, Baba yangu ameniheshimu. Bwana bariki andiko.
Ya, ukiangalia pale juu kuna vile neno la Bwana linasema mtu yeyote. Ningeomba tu kwa upole unirejelee hapo juu.
Mtu yeyote akinitumikia lazima anifuate.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yesu anafundisha na anaeleza wanafunzi wake, mtu yeyote ambaye anataka kunitumikia, jambo la kwanza mtu huyu yapaswa kufanya ni kumfata. You cannot serve God, you cannot serve Jesus without following him. Huwezi mtumikia Yesu. Na ndio sababu akaambia wanafunzi wote, mtu yeyote akaelewa Unaweza tumika katika capacity yoyote. Na ndio sababu anasema mtu yeyote ambaye Johnson, I don't know what you are doing. Anayetaka kumtumikia ni lazima amfate. Jina la Bwana litukuzwe. Hawezi mtumikia Jehova, hawezi tumika katika huduma wake ama katika kazi yake, na wewe hautaki kumfata. Na Yesu akajua kwamba kuna wale ambao wanaweza taka kutumika, lakini kumfata ni tatizo. You want to serve him, but you have a problem of following Jesus. Hautaki kumfata, hautaki kwenda hatua zile ambazo angependa uziende. Na ndio sababu anasema mtu yeyote, inamaanisha kwamba waweza kuwa mkubwa, waweza kuwa mdogo, kwa hali yoyote uliye nayo, waweza kuwa umesoma, waweza kuwa hujasoma, lakini kila Yesu anasema mtu yeyote, anybody anayetaka kunitumikia lazima anifate. Church, you cannot serve God, you cannot serve his son, lakini ilhali hautaki kumfata. Jina la Bwana litukuzwe. You don't want to follow Jesus, but you want to serve him. You want maybe to sing, but you don't want to follow him. No, serving him in any capacity, katika njia yoyote. Sio lazima uhubiri ndio huo unamtumikia Bwana. Unaweza tumika kwa njia yoyote, hata kufanya usafi, kutengeneza jambo lolote kanisani, kwenye huduma, kusupport huduma, unafanya kazi. But problem ni waweza fanya na hautaki kumfuata. You don't want to follow Jesus anymore. You want to serve. Maybe you want to be a leader. Maybe you are cleaning the church, you are washing something in the church, arranging chairs in the church. Lakini problem ni moja. We don't want to follow him. Hatutaki kumfuata. Na ndio ni vizuri Yesu akawa anaambia wanafunzi wake, yeyote anayetaka kunitumikia lazima afanye nini? Anifate. Kuna ile inasema ya kwamba lazima ajikane. Kuna vitu ambavyo itabidi uachane nayo for him to follow him. Utajikana, unataka ukae hivi, lakini kwa sababu unamtumikia unajipata hauwezi fanya vile unataka. Wewe utafanya vile yeye anataka. When you are a servant, you do what your boss has instructed you to do. And you need to walk where your boss wants you to walk. You cannot serve Jesus and you don't want to follow him. And that is why he says, whoever serves the Lord, you must follow. You have to follow. You cannot serve somebody you don't want to follow him. You have to follow him. So you want to serve your God, you'll have to follow him. Bwana Yesu asifiwe. You have to do what? To follow. Serving. You can serve in any capacity. Labda you are gifted in hospitality. You want to serve. You cannot serve maybe in the office of hospitality and you don't want to follow him. Unataka kutumika lakini hutaki kumfata yule unayemtumikia. Wewe unafanya vitu zako tu and you don't want to follow him. Huh?
Even cleaning the flower, maybe hata kupanguza tu, serving capacity nyingi, hata kupanguza tu haya maua tu. You don't need to serve when you don't want to follow God. Hawezi kuja you are serving, lakini kumfuata Mungu. You cannot be an usher and you don't want to follow what the word of God is saying. You cannot be an intercessor maybe and you don't want to follow. No. When you serve him, follow him. You don't want to follow him, stop serving. Because you are wasting your time. Jina la Bwana litukuzwe. Whenever we serve Jesus, I want to talk about four things. Whenever you want to serve him in any area of ministry, one, you need to do whatever he tells you to do. When you want to serve your creator, you want to serve your God, you want to serve in any ministry, any department, you need to do whatever your boss is saying. Jesus is your boss. Unajua Yesu ni mkubwa wako. Anataka umtumikie. Na kwa sababu anataka umtumikie, kitu cha kwanza umfate. Hawezi mtumikia mtu ambaye hutaki kumfata. Jina la Bwana litukuzwe. Boss akikuajiri ni lazima, hata kama hutaki kuenda, lazima muende naye mahali anataka ili utumike. But nowadays we want to serve, but to follow whatever he's saying, to do whatever he's telling us to do, we refuse. We want to serve at our own capacity. Kwa hiyo uelewe, unapotaka kumtumikia Yesu, unapotaka kumtumikia Bwana, jambo la kwanza, do whatever he tells you to do. Wewe unajua anakuambia, lakini itabidi ufanye kile amesema ufanye. Hautafanya kile ambacho wewe unataka kufanya. In ministry, so many of us, we want to do what we want, but we don't want to do what the Lord is saying. We do it. Hatutaki kufanya. Ukisoma pale, we are dwelling on 26.
Mtu yeyote akinitumikia lazima anifuate.
Lazima afanye nini?
Anifuate.
Unaweza angalia pale, anasema lazima. There is no option. It is a must. You want to serve, it is a must. So long as you want to serve, it is a must.
Nami mahali nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwa.
Anasema mahali na ndio mtumishi wake. So when you serve Jesus, you should be where he is. You cannot serve him and you want to stay far away. Anasema anybody atakuwa tu mahali niko. Yaani hakuna option, ni lazima mahali popote ameenda lazima uwe. If Jesus is going to perform his work in Mombasa, no option, you have to go. When you are serving him, lazima uende. You cannot serve him and you are staying away from him. Hawezi mtumikia Bwana na wewe unakaa mbali na yeye. Yesu akasema unapotaka kunitumikia lazima unifate, lazima uwe mahali mimi niko. Challenge is here. Even if we clean the church, are you where your master is?
You arrange the chairs. Si serving God. Unajua hata kupanga viti ni kumtumikia nani? Lakini anasema lazima uwe mahali. So hata kupanga hiyo kiti mahali yuko, you have to serve there. Which means akiamua kwenda mahali anaenda, ni wewe unaenda. Serving Christ is not easy. Hutafanya kile unataka. Hutaenda mahali unataka. Wewe utaenda mahali anaenda. Condition hiyo, utaenda mahali anaenda. Which means when you're serving God and he's going to do his work, you have accepted to do his work, you follow him. My friend, utaenda mahali hata wewe mwenyewe hujui, mahali wewe mwenyewe hutaki. You cannot serve Christ and you want to go where you want. You don't want to go where he wants you to go. Ndio amesema mahali niko lazima uwe pale. Na tumeanza kusema do whatever he tells you to do. How will you be far from Christ and he wants to send you to do something? Utakaa wapi mbali na Yesu na anataka kukutuma? Condition ni moja, anasema yeyote anayetaka kunitumikia lazima, not an option. Not an option. Sio ati niko committed, sio ati niko held up, sio ati iko hivi. No, must. Maybe in singing here, there is no option you can say, ningekuja kuimba, but now I cannot sing. No. You want to follow me? Be where I am. And you must. So following Christ, serving Christ is good. But condition is, you must. You must. Na mahali yuko lazima uwe wapi? Na yeye bumper to bumper. So I don't know when you, are you ready to follow him? Yes, you are serving him. Are you following him? Are you where he is? Where he's sitting? Are you there? Wewe uko hapo mahali yuko? Ama unataka tu you serve him and you stay away? Aha.
Mtu akinitumikia, Baba yangu atamuheshimu.
Angalia. Hii. Conditions ziko. Do you know some of us, maybe we received respect because of serving. Some of us are where we are because we decided to follow Jesus. And we decided to be with him. Na hapo anasema ya kwamba you will do what? Respected. Utaheshimika. So, the secret of serving Christ, you receive respect. Let me go, nisiende ndani sana. Let us dwell on four things. Whenever you want to serve Jesus, you must do whatever he tells you to do. Secondly, do whatever he orders you to do. Akikuamrisha fanya hivi, unapaswa kufanya. Anything he orders you to do. When you are serving God, you cannot order God to do what you want, but God will order you to do what he wants. Ni yeye atakwambia cha kufanya. Some of us, we are in ministry, but we want to tell God what we want to do, but we don't want to do what he tells us to do. Order inamaanisha ya kwamba you don't do your will, you do his will. It is an order. Utafanya vile amesema ufanye.
Unapotaka kumtumikia, lazima uwe tayari kuamrishwa. Yeye ndio atakuamrisha kile utafanya because you are serving him. And that's why when you serve Christ purely, nobody will understand you. Wengi watataka uwasikize ufanye venye wanataka. Lakini wewe sababu namtumikia, condition ni kwamba utanifata, utafanya kile ninasema. I remember day nikawaambia kwamba so many of us are happy. Maybe when I'm here. And your will is me to be with you always. Si ni kweli? Nyinyi nyote mnataka nikuwe hapa? And when God tells me now, go to Kisumu. And that's why he says must. Must. Must namaanisha kwamba ningetaka kukaa na nyinyi, lakini order imetoka. Enda. Mtu alikuwa anashangaa, oh, why? I mean, how did you succeed? Tuliongea na yeye kwa mtandao, nikamwambia siko, hatutaonana, maybe after 2 weeks ndio tuonane na wewe. And by then I was where I was in our neighboring country. Nakumbuka nilikuwa nimekalia pikipiki tukienda inaitwa Jinja. Sasa nika kwa hiyo pikipiki najiuliza, yani tu mimi nimetoka tu Nairobi, mahali ninajua watu wengi, na saa hizi niko mahali lugha peke yake sijui. So ile inakuokoa ni lugha moja, Kiingereza. Unaongea Kiswahili, my friend, dunia hii unaongea Kiswahili, wewe ni kama unapigia mbuzi gita. Wewe unaongea Kiswahili, yeye anakuongelesha yake. So simple language ni uongee Kiingereza. Na kuna Kiingereza ya Kenya na ya Uganda. Ni mpaka uwe makini. Akikuongelesha angalia macho na mdomo. So hata kama ulikuwa unakula kula, lakini macho na mdomo. Ndio ni Kiingereza. But you have to listen. Nikajiuliza, if it was my will, ningeenda Uganda. Ningeenda mahali sina mtu wetu. And funny thing, nilipokuwa nimekaa naangalia kukula na kula. Mahali unakaa hutakosa. Ni watu hawakujui. Chai unakunywa, ndizi unakula. Hapo ndo nilifika nikatamani, nikamwambia Mungu, Mungu nipatie watu wawili good eaters. Hiyo ndio ombi sasa nimebaki nayo, niliomba. Mungu anipe tu watu wawili wanaoweza kukula. Yaani mimi nitembee na wewe. Nadhani hiyo maombi inaweza ingia haraka. Nilifikiri nikasema Mungu, yani si unipe tu watu wawili. Yaani kama ni chai, mimi nikunywe nusu, ya kunywa vikombe mbili. Because leo niliungua bure bwana, sikuwa na raskas.
Cause yeye ndo nafinyilianga. Analia lakini anamwambia lazima ukule. Sasa leo nilikosa. Sasa ni ombi langu. I release anointing of eating maybe to two people. And then Mungu anipe pesa ya kusafiri na wewe. Wewe sitakusumbua uombe. Sitakusumbua uombe ama a. Wewe kazi yako kuni accompany na ukule. Order ni ukule. Sasa mtu kama Ibucha siwezi enda naye, ni hasara. Kwa sababu takaja mwingine hawakuli. So nilifikiria mpaka nirudishie Benayo appetite labda aniokoe Benayo, nina shida ya kukula. Because nilienda mahali ambapo nimetumwa, lakini kuna vitu siwezi. Mimi ninaambiwa you are here on a mission. Hujakuja kujienjoy. Nao na wao pia wamejua mchungaji amekuja, lazima akule. Raundi nilijaribu mama. Najua ananiona lakini nilikuwa nachota supu. Sasa kuku iko pale na nyama iko. Kuku iko, nyama iko, matoke iko, pilau iko. Chai ni flask nzima. Kikombe ni kama na tatizo ni moja. Vile umekaa hivyo, wamekaa mbele yako wana ukule wakikuangalia. So huna escape route ya kuweka kitu mahali. Nimeona kidogo. Ni bwana, ni sweta. Ni sweta. Ni kunyoa nimenyoa. Ni nywele linikondesha. Ati nimeona nyinyi ni wachawi. Kwa hivyo hapa ndio ninakondanga. Si kunaona. Let me tell you. If I tell you even eating nyama ile nilikula the best kwa nyama ni vijiko 4 ya supu na kuchukua vijiko 3 ya pilau alafu nachanganya.
Wache tu chakula na kukula.
Nyama sikuguza. Kuku sikuguza, ililemea. Matoke sikuguza. Ugali sikuguza. Kile nilikula nilipewa tu only banana ndizi mbili na moja karibu nishinde kukula. Ndio sababu ni ombi langu. Mungu anipeko kama bogonko hivi. Yaani Mungu anipe tu pesa za kutosha tu, yani. Niendange tu na yeye tu. Hiyo ndio kazi kubwa inaweza fanyika. Ama Abigail hata unaweza changia, unajua hiyo ni hasara nilipeleka.
Sana.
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 Eh? Ama huyo Mugunde ndio tunaweza enda naye angalau. Shida? Hakuna ukuli. Unatembea kidogo, unarudi unapata tena chakula. Iko hapo. Sasa unauliza hawa watu. Yaani mnaniona. Unajua Western tunatokanga kidogo. Lakini wale wamekaa round wote. Wao wako hapo chini hawawezi kula na wewe, hawawezi kuguza chakula yako. Hawaguzi yako. Utafanya nini? That means when God is sending you somewhere, you have to go. Do whatever he wants you to do.
Amen.
Order is important.
Yes.
Jina la Bwana litukuzwe. Kutii ni kitu cha unapoamrishwa, you have to, whenever you want to serve him, you will go where he wants you to go and he orders you, enda, enda, hakuna compromise. Do whatever he tells you. You have no option. Lakini utafanya kila anasema ufanye. Hiyo ndio utafanya. Sasa mtu kama mimi, unajua tumbo yangu itaniambia leo umeangukia kuku. Rarua, achaneni na Branson niangalieni. Unajua yeye ameshindwa kusimama kuwazuia afanye amuone mgongo. Yeye anataka kuwatisha na hiyo. Order. Kufata masharti ni shida. Mama, kozi yangu nimesema leo nimeangukia food. Hapa hakuna kutoa pepo. Ni ukule tu. Mpaka inaenda tu inaenda ukiona. Tena unaambia nimeshiba. Lezi nikiwaambia twende na nyinyi hamsikii, mnataka kukwama hapo. Huko iko. Sasa utakulaje matoke? Imepikwa kama ugali na ugali ya muhogo pia iko. We mwenyewe kikombe kufikisha kuota ya chai ni shida. Sema I think tunaweza anza kwenda na wewe. Nitaanza kutengeneza protocol ya kusafiri. Nitatengeneza protocol ya yaani nikienda afadhali niwe na kama watu wa 4 5 hivi. So hapo nitakuwa na amani. Whenever you want to serve Jesus, do whatever he orders you to do. The other thing is, go where he's directing you to go. Enda mahali anakuelekeza uende. Wewe si mtumikia Bwana na hautaki kuenda mahali anataka uende. Wewe unataka kuenda mahali unataka. Whenever you want to serve him, you will go where he's directing you to go. He can send you where you don't want. Tunaona Yona, yeye hakutaka kwenda Ninawi, but because it was an order. Yeye akajaribu kufanya vitu zake, lakini an order is an order. Jesus came to die for our sins. Hata yeye akiwa pale alitamani atoke, but because it was an order, ilibidi afanye venye kunapaswa. He didn't deserve to die, but it was an order for him to do what? To die. So every time you want to serve, wherever, anywhere, any office, learn one thing. Go where the Lord is directing you to go. Yeye akikwambia uende hata mahali ujielewi, wewe hauna option nyingine, wewe ni kufanya nini? Ni kuenda. Ndio unaona wakati mwingine akaambia wanafunzi, nyinyi nendeni. Akawatuma wawili, akamwambia nyinyi muende, enda mahali fulani, mtakutana na mtu ako pale. Huyo mtu atakuwa anachota maji na nyinyi choteni maji na mfuate huyo mtu. Yaani when you serve Christ unakaanga ni kama hauna akili. Unaambia jirani ukweli. Unajua ukimtumikia Bwana unakaanga mtu hana akili. Mtu kama mimi, wewe unaniona akili yangu iko sawa? Eh? Nipeleke, oh, kweli. Kweli sio sawa, niliambiwa niende Mathare, sawa. Nitaenda Mathare. Ukisoma Yesu akawaambia, akachukua wawili, atakwambia nendeni pale. Mtakuta mtu ako shughuli zake. Yeye anachota maji. Nyinyi ngojeni afanye nini? Alafu na nyinyi? So jamaa yeye anaenda na watu wanamfuata tu. Anaenda kuingia hivi na yeye na wao pia.
Go where he's directing you to go. Yeye akawaambia fuateni huyo mtu. Na akishaingia, yani we imagine, yani Lydia from town, wewe unafanya vitu zako. Yani kuna tu wanakufuata tu. Wewe unafika wanafika. Wanaambia wamesema utuonyeshe mahali chumba cha wageni. Tunataka kutengeneza karamu. Wewe hujui. You know, when you serve him, you'll have to go where he's telling you to go. You don't need to ask any question. He can send you to somebody you don't like, but you have to go and serve. Anaweza kukupa mtu ambaye haumtaki, lakini kwa sababu it is an order, you go serve. Wewe unafikiria hapa tu ningekuwa tu ni mimi tu kabisa, mimi tu kabisa. Wewe unaona ningekuhubiria? Unajua tu ni order tu, lazima nikae na wewe nikuhubirie. Unajua kuna watu siwezi kuombea, but it is an order, I have to pray for you. Eh? Order ni mbaya, ni shida. You have to obey. Eh? Hata wewe kukuja hapa, sio tulikuja juu unataka. Unajua wengine wenyu Mungu alikutuma hapa lakini hukusikia na akakufanya kama Yona kwanza. Na bado uko hapa unasumbua. Unajua Yona yeye aliambiwa aenda Ninawi. Akaambia Mungu, wewe huwezi nipanga. Kitu ya kwanza watu wa Ninawi kichwa ngumu. Watu wa Ninawi hawasikii injili. Alafu wewe unaniambia niende Ninawi. Na yeye ameambiwa sauti ni moja, enda Ninawi. Kaambia Mungu, utajua mimi na wewe ni nani mwerevu. Kwenda ni kupaka vitu nitapaka, akapaka. Akafika stage kama country bus. Kapima hewa. Ninawi, eh. Na hapa wasee wako vizuri wanakaa. Mimi naingia hapa. Akalipa na akaingia wapi? When order is released, you cannot disobey. Alikataa, lakini hiyo order ilifanya mpaka. That's why nimesema hata hapa kuna watu walitumwa Tarshishi. Wako hapa lakini uza jirani, are you following the order? Go where he's directing you to go. That's why nimesema hauwezi elewa. You know, two people are here. Mmoja anasikiza wengine na mmoja anasikiza aliyemuita. These people are different. Mmoja atasikiza sauti na anaenda, na huyo atamwambia hapana, mimi nilitaka twende. That's why whenever you want, Jesus said, when you want to follow, to serve me, you will follow. Wewe utanifuata tu pale nakwambia twende, tunaenda. 4, you must serve him faithfully. Kitu cha maana. When you want to follow him, be where he is. Do what he's saying. Follow the order. Serve him faithfully. Umtumikie tu kwa uaminifu. Kanisa, it is not easy to follow an order. It is not easy. Jina la Bwana litukuzwe. Nyinyi ni wasomi. Open the book that talks about the widow. Widow. Kimbia hapo, nyinyi wasomi. Widow. Widow ule watoto wake walitaka kuchukuliwa. Mwakenya ni 1, First Kings. Nimwambia Mwakenya.
Nyinyi mnakujanga church kila siku. Nyinyi mnanipea vitabu vya kusoma. Si unajua mahali Elisha ako? Hata Bena ashapata kitabu. Mimi sijui chapter na sijui verse. Where the husband died na watu wa madeni wakakuja. Mwalimu ashapata kitabu. Bena hajafika. Sio lazima Bena asome, hata unaweza soma. Bena umefika, wanakungojea. Kumbe ulipewa tu kipawa ya kusoma Bible. First Kings na umesaidiwa with very young girl here. Just a small girl is helping you. Yes. Yaani mtoto mdogo anakusaidia na wewe mtu mzima uelewi.
Mfalme wa Kwanza 17,
Usisome kama pastor venye anasoma.
kuanzia 8 inasema, kisha neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ya Sidoni na ukae huko.
Akaambiwa nini?
Ondoka nenda.
Wewe toka, enda. Just go. Leave and go. That was an order. Go.
Nimemwagiza mjane katika sehemu ile akupatie chakula.
Nani anda ampe chakula? Ameacha watu wako na kazi. Bwana anamtoa kwa watu ambao wanajiweza. Anamwambia aende wapi? Kwa mjane. Aha.
Hivyo akaenda Sarepta. Alipofika kwenye lango la mji, mjane alikuwa huko akiokota kuni.
Anaokota nini? Kuni.
Akamwita na kumwambia, naomba.
Kuja. Mama, saa hizo wewe unaokota kuni na Kibira anakuambia nini?
Akamwita na kumwambia, naomba uniletee maji kidogo kwenye kudulia ili niweze kunywa.
Kitu cha kwanza aliitisha.
Alipokuwa anakwenda kumletea, akamwita akasema,
Kabla aende kuchota maji akamwambia Aha.
rudi, tafadhali niletee pia kipande cha mkate.
Tena kipande ako kamkate uko nako. Ambia jirani order, unakanga mjinga.
Akamjibu, hakika kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate wowote, mkate wowote, isipokuwa konzi ya unga kwenye kudulia na mafuta kidogo kwenye chupa.
Sina nini? Aha.
Ninakusanya kuni chache nipeleke nyumbani na nikapike chakula kwa ajili yangu na mwanangu,
Watu wawili. Aha.
ili kwamba tule kuishe tufe.
Tukufe.
Eliya
Wewe unataka uendelee uchoche watu.
akamwambia, usiogope, nenda nyumbani ukafanye kama ulivyosema.
Wewe usiogope. Wewe enda, uko na kama mafuta kadogo na unga. Na fanya hivyo. Wewe hebu kaa chini, sikiza vizuri.
Kama
Ambia jirani order sasa nakufanya kama mjinga. Sasa Elia yeye ameambiwa enda Sarepta, si ni kweli? Wacha nyumba zote, enda kwa mjane. Na anakuta mjane na yeye ako na kaunga na tumafuta na kijamaa kimeingia kwa nyumba. Kinamwambia, we mama, nipe mama anaenda bana, hebu rudi kidogo tena. Mkate Kipande moja. Ajui iko ama haiko. Akamwambia nipe mka tena kipande. Mama anamwambia angalia, hata hiyo kipande moja sina. And for your information, kuna kiangazi. Mimi nimebaki unga kidogo na mafuta kidogo. Hata kuni unaona ninaokota. Mimi nataka niende nikule na hiyo unga ni yangu watu. Mimi tukisha kula twende sisi tukufe. Sasa order, that's why unaona hii jamani, uliza, ambia jirani, unaona huyu nabii, unaona akili yake ilikuwa mzuri. Yeye anamwambia hapo chini, enda unitengenezee. Hivyo umesema, wewe umesema ni yako na mtoto wako mkule mkufe. Sasa hivyo umesema kuliko nyinyi mkule sasa. Wewe niletee mimi. Which means wewe kama unataka kukufa na mtoto wako, nyi kufeni, lakini mimi. Do whatever the Lord has said. We imagine nikuje kwako na nikwambie, we sijui nitumie nani? Kwambie, mimi nimekuja sapa. Niambia pastor. Unajua hata jana nilikuwa nimebakisha vipande mbili ya nyama. Sasa kumekauka. Hizo mbili wewe usikule. Mimi nipe. Unaweza sikia aje? Yaani huyu pastor hana huruma. Hawezi hurumia mtoto. Na kwanza anakula yote na anamaliza. Na niko na mtoto. Kwa sababu Bwana alimwambia enda, yeye alienda. Kwa sababu alimwambia enda kwa huyo mjane, enda. Akupee kile amebakisha. Uliza jirani kweli, Mungu ana huruma ama anataka kumalizia mtu mara moja? Akamwambia wewe fanya vile wewe umesema unataka ukufe. Unga ni kidogo. Kwa sababu na yeye ameamrishwa na Bwana. Akamwambia wewe nipe, mbe. Hiyo unga yako kidogo tu, fanya haraka. Ukisoma hapo chini utaona vizango huyu jamaa alifanya ni kama mwenda wazimu. Umeona hapo chini alisema nini? Baada ya kumwambia fanya hivyo umesema. Ambia jirani saa zingine usihukumu Mungu mtu. Labda Mungu ametuma yeye akuja kule kwako. Hapa Mungu wewe uliona alimtuma kuhubiri ama alimtuma kukula? Hii ndio ministry mzuri. Mimi nisikuja kwako kila saa unaniambia nikuombee magonjwa. Mungu abadilishe kwa huduma. Wewe unaona eating ministry.
Nasema naomba uniletee maji kidogo kwenye kudulia ili niweze kunywa. Alipokuwa anakwenda kumletea, akamwita akasema, tafadhali niletee pia kipande cha mkate.
Nipe hata kipande cha mkate. Alianzia maji. Wewe hata ukienda kwa mtu unaanzianga nini?
Maji.
Maji kisha kunywa, na hata hii maji yenyewe inapita tu kwa tumbo. Aha.
Akamjibu, hakika kama Bwana Mungu wako aishivyo,
vile Mungu wako anavyoishi, mkate sina,
sina mkate wowote, isipokuwa konzi ya unga,
konzi unga kidogo tu kwangu,
kwenye kudulia na mafuta kidogo, kwenye chupa.
na mafuta kidogo Kwenye chupa. Endelea wewe bwana, wacha maneno hapo.
Ninakusanya kuni chache, nipeleke nyumbani na nikapike chakula kwa ajili yangu na mwanangu.
mimi nasanya Huyo mama anamwambia nini? Nipike kwa sababu Yaani na yeye anajaribu kuhepa tena.
yangu na mwanangu.
Sio wewe. Wewe umenitisha maji. Lakini hii chakula napika kwa sababu ya watu wawili, mimi na mtoto.
yangu,
Aha.
Ili kwamba tule, Kiishe tufe.
Aha. Tukufe sisi, tukule tumalize yo. Hata unaniambia nikupe hiyo, si tunakula? Na alafu mwisho ni nini? Mimi ningekuwa ningesema hata afadhali hivyo umekuja nikisha kufa utanizika. Aha.
Eliya akamwambia, usiogope.
Wewe wacha kuogopa bwana.
Nenda nyumbani ukafanya kama Bwana kama ulivyosema. Lakini kwanza unitengenezee mimi mkate kidogo.
Wewe umesema ukufe. So kabla ukule yako, mimi nitengeneze, wewe uendelee kukufa na mimi yangu kwanza, wewe usikule.
Nitengenezee Kutoka vile ulivyo navyo, kisha uniletee, na ndipo utayarishe chochote kwa ajili yako na mwanao.
Uliza jirani, huyu nabii akili ni mzuri. Mama amemwambia vizuri, tunataka tukule hii tuku. Na anamwambia wewe ndio sawa, wewe vile umeongea wewe ongea. Lakini kitu ya kwanza mimi unilete nifanye nini? Alafu mimi kisha kula ndio wewe ujipa. Mwambie jirani bwana, unajua Mungu anaongea, unaweza ona ni kama Mungu ana akili.
Kwa kuwa hivi ndivyo asemavyo Bwana.
Hivyo ndio Bwana alisema, wewe unaongea zako za kukufa, mimi nimeambiwa wewe unipeni kule.
Mungu wa Israeli.
Wewe inua, uliza jirani yako, wewe Mungu amesema upeane na wewe. Wewe unataka ukufe na huyo mwenye unaambia badala ya kuombea usikufe, milango ya chakula ifunguke. Anakwambia nipe hiyo. Kwa sababu ni Mungu amesema nikuje unipe. Wewe unaniambia unataka kukufa, lakini Mungu ameniambia mimi nipe nikule. Wewe unaona mnaweza angalia naje kwa hiyo nyumba sasa hizo mimi nimekuja? That is means you do what the Lord is. Jamaa ameambiwa wewe enda, Mungu anajua huko, lakini anasema sababu ameambiwa yeye aenda kule huko.
Lile gudulia la unga halitakwisha, wala ile chupa ya mafuta haitakauka hadi siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Basi. Mwambie jirani, when you want to serve him, go wherever he's sending you. Sasa huyu amemtuma tu kwa nyumba ya nani? Wewe na hii karne hii wewe unaona njaa iko, kwanza ni siku za njaa. Unaona hata hapa nikitaka nijue, hata nikisema nitembee, nikutembelee. Kitu unasikianga, pastor, ngoja kuwe kuzuri. Alafu ngoja wewe unajua mwezi iko. Mimi sitaki nipate aibu kikuja. Lakini hapa na yeye Mungu anamwambia venye kumekauka na ni kiangazi na hakuna chakula. Wewe endea tu huyo. Na huyo anamwambia mimi nataka kukufa. Na yeye anamwambia wewe nipe kwanza. Yeye hata hakumwambia hutakufa. Hata hakumwambia nitakuombea. Yeye alimwambia wewe kwanza, kitu cha kwanza wewe unaniambia zako. Imagine sasa tuko na huyu. Wewe unaniambia niko na hizi nataka nikule nikufe, na hata sikujibu. Nakwambia tengeneza kwa. Unaona hivyo umeongea? Wewe nitengenezee kwanza nipe. Mimi nipe. Ukisoma hapo chini utapata jamaa kaletewa kamkate. Kamtoto kamekaa kama Keira na Brenda, so wanaangalia. Labda kama ni mtoto anauliza na yani anakula yote. Yani anakula yote. Yani aniachi mpaka mtoto anajaribu kufanya hivi mate inateremka. Lakini mtu wa Mungu yeye aliambiwa kitu, condition ni moja, ni ukule. Sio gawia mtoto. Ambia jirani, when you want to serve God, you'll do what he's telling you. Wewe unaona mtu wa kawaida utakula na uache mtoto. Lakini Mungu amesema nini? Enda huko. Mpaka unabembelezwa tutakufa, hatuna kitu. Wewe ni pe. Unajua kuna boma ingine bwana wangu pendanga pastor. Mimi sijui kama huko kwenyu ilikuanga. Because pastor wangekuja nyumbani. Kitu ya kwanza ni muombewe na kusalimiwa na mkimbishe kuku. Mushike. Mutamanyira. Mtoe kila kitu. Bargaining power ilikuwa ni mara mguu, shingo na kichwa. Bargaining power. So mwenye alishika either ni kichwa. Aliyetoa manyoya na akatengeneza vizuri mara.
Mara itademand mguu. Kwa sababu kunanga kitu tamu kama usipofunga mara kwa mguu. Mbona hizo vitu zinakuanga tamu hiyo ukiwa mdogo? Unajua nilikuwa na unajua huku mimi sijuangi mbona hizo vitu ni tamu. Mshaijiuliza hiyo swali? Ilikuwanga tamu bena wewe uko haikula. Hata una haja ya kuosha. Wewe funga. Na inafungwa hata ikichemshwa itokanagi. Wacha chakula ikaangwe vizuri tu. Unaangalia ugali imeiva. Unaambia haya fulani, endeni mcheze huko. So kuna jamaa bwana alisema tu hii si hataki wachungaji huko. Wakikuja hata wakikula, sisi tukiambia mama tupikie kuku, haezi pika. Na pastor akikuja anachinjiwa. Alafu sisi tunatumwa wapi? Na jana walikataa kwenda church. Pastor anakulanga kwetu anamaliza kuku yote. Walikataa wakajua mpaka wakaimba. Echingoko njabakana. Yaani huko kwetu wanasemanga kuku za wachungaji. Githeri ni ya kwaya. Unajua mimi nafundishanga vitu nyinyi mnaonanga ni uongo. Hata kwa matanga wanajuanga tu kuku ya wachungaji. Githeri ya kwaya. Lakini Mungu sababu huyu ni mtumishi wake anamwambia wewe, Ingekuwa nyakati hizi ungesema Mungu si huyo mtu ana kitu. Wewe unanituma kwake. So wherever you want to serve God, go where he's directing you to go. You don't need to question. Jina la Bwana litukuzwe. When you serve him, you will be where he is. He will be with you everywhere he is also. Yaani hakuna siku utakuwa peke yako na hakuna siku atakuwa peke yake. Kila mahali, mahali yeye yuko wewe uko. Mahali wewe uko yeye yuko. Every time you serve him, you have to be where he is. Are you where the one you are serving is? Uko mahali yule unayemtumikia mko naye. Unatembea mahali anasema uende. Unafanya kile anataka ufanye. Unaenda mahali anakuambia enda huko. Jina la Bwana litukuzwe. Ndio Yesu akawaambia, if you follow me, you do what I say. You be where I am, my Father will honor you. Heshima zingine zinakuja tu kwa ajili ya kufuata Yesu mahali yuko. Zinakuja tu kwa sababu ya kukaa mahali yeye yuko. Wengi wetu hatungefika hapa, hata wewe hungefika, lakini kwa sababu ulimtambua, you receive respect. Respect comes also by serving him faithfully. Every time you serve your God, you follow him, you are where he is. Respect itakuja. And you don't need to ask for respect. You serve him, then respect will come. Just serve him. Be where he is. Kuwa mahali yeye yuko. So whenever you want to serve God, just walk with him. Be where he is. Go where he is sending you. Do whatever he is telling you to do. Hilo ndilo ombi langu. Fanya tu kile Mungu anakuambia. Wengi wetu tunataka kumtumikia Mungu, lakini kufanya kile anasema, kuenda kule anataka, kukaa pale anataka, ni ngumu. Unajua anaweza kukutoa kwako akwambie enda kaa msituni. Uza jirani, so ukituma msituni ndio umemaliza kulipa rent utafanyaje? Nimesema uliza jirani yako, wewe umeambiwa leo ndio umemaliza kulipa rent lakini toka.
Yaani hata huwezi auliza jirani, wewe unaona huyo Mungu anakaa. Eh? Flood iko sahi. Sahi kunanyesha. Flood iko. Na anakwambia enda maombi. Mnakimbia Ngong. Bena alikuwa anaendanga Ngong. Mimi kuna mtu aliniambia Ngong ni kuzuri. Unaona saa zile unaomba hata mvua ikikunyeshea. Sasa hivyo ndo nguvu zinashuka. Tu uongo. Unajua kuna watu wanaamini ya kwamba hata ukienda kufunga kwa mlima hiyo baridi ikikupiga saa hizo. Ati sasa ninatesa mwili. Sio wewe, wewe endelea kuenda. Lakini mimi kwa hii mvua huwezi niambia niende kwa mlima. Niende tu Ngong chini ya mti. Ndio nitoke huko na power. Sio ile power ya Oburu. Unajua siku hizi ukiongea lazima uwe mwangalifu sana. Naweza sema power na waseme ilienda wapi? Hatuwezi kaa bila power. When God speaks, you just have to obey. You want to serve him, do what he's telling you. Unajua kuna watu hapo naweza kuja na mwambie unajua ni nini? Wewe inafaa ufanye hivi, unafaa ufanye hivi. Unaona sasa mimi ukiniangalia hata ukiniambia nifanye, mimi hapa siwezi. Lakini huyu akamwambia wewe leta, tengeneza, nikule, hiyo imebaki, jipange. When God sent you to say something, just go and present what he's sending. Kila amekwambia fanya. Hivi vitu vinne vitakusaidia unapomtumikia Bwana. Hautakosa kujielewa, utaelewa kile kinafanyika. Na Yesu akawaambia ukishafanya hivyo basi heshima inafanya nini? Na akasema hata sio mimi nitakuheshimu, baba yangu peke yake. Yeye ndiye atakuheshimu. Jina la Bwana litukuzwe. Tamani kukaa mahali yule unayemtumikia yuko. Usikae peke yako. Kaa na yule aliyekuita umtumikie. And this is our prayer today, this morning. God, I want to be where you are. Every time I serve you, I need to be where you are. And I'm ready to go where you are sending me. I'm ready to do what you are telling me to do. Ndio sio rahisi. Some of us are going to receive few, not all of us, maybe one or two people. God will speak to you. God will send you. God will direct you. It can be painful, but you need to accept He is your creator. Serve Him. Be where He is. Don't serve alone minus Him. Asubuhi ya leo usimtumikie Bwana peke yako. Tumikia Bwana ukiwa na yeye. Kazi itakuwa sawa. Kwa hivyo tumwambie tu Bwana asubuhi ya leo, mimi sitaki kutumika peke yangu. Nataka niwe mahali uliko. Nataka niwe mahali wewe uko. Sitaki niwe peke yangu katika huduma hii ulioniitia Bwana. Kila wakati nimekuwa peke yangu, nimefanya yale ambayo ninataka, nimekuwa nikienda mahali mimi najisikia tu, lakini sijakaribia mahali huko. Wacha uwe na yeye. Mwambie tunatamani niwe na wewe kila mahali. Mahali unanituma Bwana, usikubali niende.